Mwenyekiti, ulipaji wa madai yanayotokana na kupokelewa kwa bidhaa au huduma huzingatia masharti ya mikataba ya zabuni au kandarasi iliyoingiwa baina ya serikali na mtoa huduma. Hivyo serikali hulipa ama hulipwa riba pindi masharti ya kimkataba ya uzabuni au kandarasi yanapokiukwa.
Shirika ya nje wanapokuja kuwapa watu wakazi waandaaji wa ndani, wajasiriamali wa ndani mkataba, nao wanachelewa kuwalipa wale ambao tayari wamekuwa wameingia mkataba. Je, hawa wanaangaliwaje? Kwa sababu tayari serikali mmeshindwa kuwalipa kwa wakati.
Serikali inafanyia kazi hilo na naamini sasa hivi tunakamilisha kanuni za manunuzi baada ya bunge lako kurekebisha sheria ya manunuzi ya umma, na lengo ni kuhakikisha kwamba contractors wetu wananufaika na kazi wanazozifanya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaenda hatua mbele zaidi ya hiki alichokiuliza Mheshimiwa mbunge, kwa sababu mbali na ucheleweshwaji ambao contractors wetu wanapata kutoka kwa main contractors wa kutoka nje, lakini pia wale main contractors mikataba yao huwa tunaingia nao, wengine inakuwa ya dola, lakini la pili, wao wanapowalipa contractors wazawa wanawalipa kwa shilingi na wanakuwa wamewacheleweshea sana. Kwa hiyo hii hoja aliyoisema tutaifanyia kazi na tunawaza tuangalie uwezekano wa kuiweka kwenye sheria kwenye kanuni za manunuzi ili iweze kuwalinda vizuri wazabuni wetu. Mwaka 2023 2024 serikali ilifanya maboresho ya ukusanyaji wa kodi ya ardhi ambapo halmashauri kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI zinatakiwa kukusanya kodi hiyo kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Hadi Aprili 2024 taratibu za kuwezesha halmashauri kuanza kukusanya kodi ya ardhi hazijakamilika, hususan kufungamanisha mfumo wa utunzaji wa kumbukumbu za ardhi na mfumo wa ukusanyaji wa mapato wa halmashauri, yani TAUSI. Hivyo asilimia 20 inayopaswa kurejeshwa halmashauri itaanza mara tu zoezi la kukusanya kodi ya ardhi litakapoanza kutekelezwa rasmi na mamlaka za serikali za mitaa. Aidha, taratibu huo unatarajiwa kuanza kabla ya kufika Juni 30, 2024.